Vijana, they are bragging town they have been taking care of the CBD. Wanaimba wakisema Sakaja tumechunga mji. Wamechunga mji, wamechunga biashara. Ndio mlifanya vizuri kuchunga biashara. Lakini swali langu kubwa ni hili. Huyo kijana amepigwa risasi, si alikuwa anafanya biashara? So ni biashara gani mlikuja kuchunga? Sakaja, nauliza swali, ulilete goons in town wakuje kuchunga wafanyabiashara? Huyo kijana amepigwa risasi, si alikuwa anafanya biashara? Sasa hiyo ndio kuchunga? Hata wewe you have to be answerable. Yes. Sakaja, you have to be answerable. Ulisema watakukuta town, ndio wamekuja wameua huyo kijana na alikuwa anafanya biashara. Hawa watu ulilete, hawa goons ulilete, walikuja kuchunga biashara gani? Na huyo kijana alikuwa anafanya biashara. Yeah? Niliongea mambo ya CCTV jana mkasema ati CCTV. Sasa hapo unahitaji CCTV? Si unahitaji tu discipline ya askari. Jameni. Na wauliza hivi. Nauliza swali, kuna wale wananitukana ati mimi ni mjinga, ndio sikatai, lakini nauliza kama kumeanza namna hivi, je, 2020, 2020, 27 itakuwaje? Yeah? Nataka mnijibu. Kama mnaweza lete goons, mmetengeneza rungu kama zile za askari mmekuja nazo kupiga watu town. Na 2027 itakuwaje? Je, mlichukua hii serikali mmalize watoto wa watu ama mlichukua hii serikali ya bottom up? Bottom up ni kufanya nini? Ai. Ama mtanikujia? Mimi nauliza swali. Mlichukua hii serikali muue watoto wetu ama mlitaka namna gani? Wewe Raila Amolo Odinga. Eh? Raila Amolo Odinga. Tulianza na wewe. Mbona tumalize na wewe?
That man pulled that trigger knowing fully well there are cameras around in a peaceful protest. That's someone who doesn't give a fuck. He knows he's protected by the state. Generally, this thing is just so frustrating. Fuck, like, utter emotionally taxing. I do not at all. I'm not against the protest, but I'm against mindless protesting. Kama nasikia ni kama leo we failed the Kenyans who were on the street by not joining them. Nakumbuka hadi sahi I can remember how, unakumbuka ile day ya enye tuliingia parliament. Hiyo day nasikia nilikuwa nasikia kama tulikuwa karibu, we were almost there, and then from there on kidogo in terms of protesting we lost the structure. Understandably so. We should protest for our rights. Due to be honest, dialogues don't work. We clearly they don't work. They don't even fear us even one bit. But if we show up to sisi wote siku moja tu, like a total shutdown design yenye tumeongea on the street, tumeongea online, tumeelewana, hii ndio siku tuna march to State House to remove that man. Ama ndio, like just one fucking day where we inject. I'm against bloodshedding, but nimekuja kuona freedom doesn't come easy. We are gonna lose lives, but losing lives ile saa we are not even accomplishing what we want. Inabo. If you are going to inject, to inject to mara once, to when to like a complete shutdown, and to appealing to every Kenyan's heart that on this day we are standing up for our government, we are standing up for ourselves, we are standing up for our rights. Sijui kama mnaniget, like just moja tu, moja tu smart. One day to just show that we mean business. Not even for this regime, even the regime that comes next. We don't fuck around. We're in a democratic country. We're in a beautiful country. This shit has to stop.
Moja tu yenye tunaelewana tu sisi wote pamoja collectively. Design, if you do not participate in that thing, you are declared an enemy of the state. Juu yenyewe hiyo ni kukuwa an enemy of the state. Genuinely, hii mambo tu asubuhi tunasikia kuna protest leo, tunashangaa, hey, hii ilipangwa na nani, saa ngapi? Hizo ndio vitu hatutaki. I don't know if you guys are getting my point.
Joshua, Boniface Kariuki. One of these two names belongs to the man who was shot today at close range by an inhumane monster, one out for blood. He didn't care what the young man was doing. He didn't care if he was demonstrating or not. He didn't care if he was in the wrong or not. But this blood-hungry monster shot him. And the fact that we're not even sure of his name tells you one thing. It could be any of us. And it couldn't have mattered if you are in the wrong or in the right. Haijalishi kama ulikuwa unatoka job ama class ama ulikuwa tu na beshte yako tao mnapiga story. It didn't matter to this monster what this person was doing. So hata angenipata tu tao nikipiga content yangu, angenipiga hiyo risasi. He was bloodthirsty. And that's why we cannot allow this to continue happening. Because it's not about you being in the wrong anymore. It's not about you being Al-Shabaab or the worst thief. It's not about you being a bad person anymore. It's not about you breaking the law anymore. It's about us having rogue police officers who are out to unalive and destroy us. Justice for Elly Joshua. Justice for Boniface Kariuki. Justice for Kenya. Justice for all of us.
Na mumeona hiyo video ya huyo polisi ameshoot huyo msee anauza mask tao at close range, like pa. Like, how will you even sleep at night? How? Wewe kama polisi unalala aje usiku after umeshoot mtu? Watu wengine guys, mnaleta tu laana hata kwa nini yenyu, kwa familia yako. Umeua tu huyo kijana tu for nothing. Hakukuanga hata danger to you. Ana hata weapon yoyote ya kujitetea. Huyo kijana tu amesimama, umemshoot. Wewe polisi unaweza kuwa umejificha, but nakwambia vitu zingine ni laana hata kwa familia yako. Watoto wako watapata amani. Amen.